Wametangulia mbele ya haki wamekufa. Tukiamua kusema wasifu wa KAJALA, wasifu wa marehemu mfano, au wasifu wa marehemu HARMONIZE.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, kama kawaida yetu huwa tunakuletea interview mbalimbali ambazo tunafanya na mastaa mbalimbali, lakini pia wasemaji mbalimbali ambao wanafanya vizuri. Lakini leo niko na msemaji kipenzi cha Tanzania MWIJAKU hapa, tunataka tufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Lakini leo nataka tutete zaidi. Unajua kuna interview alafu kuna kuteta, au sio MWIJAKU? Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kwema.
Unapozungumza kipenzi cha Watanzania unatakiwa umalizie na msumari wa moto, kipenzi cha mama yetu mpendwa.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Of course. Unauliza Taarab Pemba, rais kaupiga mwingi ndani ya mwaka mmoja tu. Vijana wake tupo tunasukuma gurudumu mbele.
Nilisikia Gea anakuambia kwamba sio wanawake wote wanakupenda bwana.
Gea sasa unajua mvutano, mimi hamna mtu asonipenda, nisikufiche. Mimi hakuna mtu asonipenda. Nishuke tu chini hapo. Nasema, oh my God, DC. Mimi napendwa she. Nyota hii ya Kigoma.
Kazula mimba.
Hii sio nyota ya Morogoro, nyota ya Kigoma kazura mimba. Mimi napendwa kiukweli, napendwa mno.
MWIJAKU, nataka tutete bana. Kwanza tumeona masuala ya bango, na wewe ni mtu ambaye umekuwa ukimzungumzia HARMONIZE. Bango la KAJALA na HARMONIZE limetrendi, limeweza kuzuia baadhi ya vitu, vitu vimesimama, watu wanazungumzia bango. Lakini MWIJAKU, tumemwona HARMONIZE amesema yuko tayari kumpoteza hata kama ni rafiki yake na nani. Na hapo alikuwa anakutarget wewe kwa sababu wewe ulimzungumzia kidogo. Imekaje?
Kabisa ni kweli, unajua linapokuja swala la mahusiano ni swala very sensitive. Na linapokuja swala la feelings za mtu ni very sensitive. Mwanzo mimi wakati HARMONIZE ananiambia moyo wangu bado una nafasi kwa KAJALA. Mimi mwanzo nilikuwa najua utani, masihara. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, na mimi sijui nikubize. Kwa hiyo mimi nikajua bwana HARMONIZE labda pengine utani wake hana story kama kuongea, lakini siku zinavyozidi kwenda namuona anavyoathirika na penzi la KAJALA. Usiamini, hakuna mtu aliishi katika maisha magumu kama Brianna. Brianna aliishi katika maisha magumu wakati yuko na HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE ilikuwa mawazo yake hayapo kwa Brianna. Alijitahidi kuforce mawazo yake kwa Brianna, lakini alishindwa. Ilifika hatua ni vibaya kuzungumza, lakini acha tu niseme, anaweza akafanya tendo la ndoa na Brianna, lakini akili yake ipo kwa Brianna, kwa KAJALA.
Uko KAJALA.
Jinsi gani hapo utaona jinsi gani KAJALA aliuteka moyo wake. Na mimi nikwambia HARMONIZE hamkumbuki KAJALA, tuseme labda kwa sababu ya penzi. Hapana, anamkumbuka KAJALA kwa mambo mengi. Anamkumbuka KAJALA kwa upishi wake jikoni, kwa sababu nakumbuka wakati penzi la KAJALA na HARMONIZE lipo vizuri. Kuna siku tulikuwa tunaenda sehemu na HARMONIZE, KAJALA anampigia lazima uje kula nyumbani. HARMONIZE anapigiwa simu na KAJALA, lazima uje kula nyumbani. Sasa nawaza anakuwa anamkumbuka kwa mapishi, anamkumbuka kwa ucheshi, anamkumbuka kwa mizaha yake, anamkumbuka kwa penzi lake, lakini anamkumbuka kwa ushauri wake. Hivyo vitu vinamtesa HARMONIZE kwa kiasi kikubwa sana. Mimi mwanzo nilikuwa nachukulia masiara, lakini hali anaopitia HARMONIZE mpaka anajikuta Dr. Jembe anakwenda kumsaidia kiafya, anampa drip. Nikashtuka nikasema yuko serious.
Drip kabisa.
She, drip hii hapa. Jana naongea naye mimi HARMONIZE nilikuwa sijaona naye siku nyingi. Sijaongea naye siku nyingi. Ngoja nikuonyeshe hapa, ananiandikia message ananiambia MWIJAKU njoo naumwa. Soma hii message. Jana.
Ukipata muda njoo nyumbani ili so.
Hali yangu si nzuri. Kama jirani yako, sababu mimi na mimi nipo busy na kazi, nikasema hapana. Kama swaiba wangu anaumwa iko haja ya kwenda kumwangalia. Sasa mwanzo nikajua labda mtu anaumwa kawaida, lakini nilipomkuta nimekuta hali yake dhaifu. Naambia HARMONIZE unasumbuliwa na nini? Una pesa, unaishi vizuri, una jumba kwenye, unakaa kwenye mjumba wa kifahari. Aliniambia neno moja kwenye kiti. MWIJAKU, unaweza ukawa na kila kitu kwenye maisha haya, lakini kama huna kile kitu unachokipenda kwenye maisha huwezi kufurahia maisha. Sitamani ninavyoishi, sitamani maisha haya, sitamani kuwa hapa nilipo. Nikamwambia useme hivyo. Baadaye akaniambia anampenda, yani katika nafsi yake anampenda sana KAJALA. Na sio dhambi mtu kumpenda mtu, na binadamu wote tunakosoa, tunakosea. Tunakosea. Nikasema basi, nikamwambia HARMONIZE nilikutendea sivyo, mimi nilikuwa najua unafanya masihara, naomba uniwie radhi.
Kumbe hiyo message ni baada ya kuwa amesha post kile ambacho amepost.
Bado sikwenda, bado. Hii bado. Bado nafanya mambo yangu, mimi sikwenda hapo. Ndio baadaye baada kuona ule ujumbe aliopost Insta story nikasema wacha niende.
Alisema sasa tuonane. Wewe hujasoma ile Insta story alisema inabidi tuonane kwa kini ujue hichi kitu. Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nachukia anauma nikajichukulia poa.
Ili uongee ukweli.
Nilivyofika pale akaniambia Mwijaku, sifanyi masiara. Hakuna video ninayotoa, siku yote nitaka kutoa video nakwambia kuna video inakuja. Sina wimbo ninaotoa, sina project ninayoifanya yoyote. Nisaidie. Nipe njia, nimepewa washauri, watu wamemshauri vitu vingi, safiri, have fun, kasafiri vyote kavifanya, lakini ameshindwa kumsahau mtu. Na sio dhambi. Eti unaamini ni kosa kisheria kumuomba msamaha mtu ambaye ulikuwa umempenda kimapenzi, ulimkosea ukamwomba msamaha mrudiane, sio dhambi. Na hapa nimekuja kupata picha kuwa jinsi gani mtu mwenye mapenzi ya dhati anaonyesha. Umeliona bango lile limelipiwa gharama.
Tutafika huko kwenye bango bwana.
Kwa hiyo hii yote inaonyesha kuwa nilimkwaza kwa sababu nilikuwa nazichezea hisia zake. Na mimi kutumia chombo hichi nimwambie tu HARMONIZE, najua maumivu ya mahusiano. Najua maumivu ya yule mtu uliompenda. Ukiumia kwenye mahusiano hakuna kitu unachofanya. Na nafasi hii nichukue pia nimwambie KAJALA, sitakuingilia katika maisha yake, sitakuingilia katika maamuzi yake, sitakuingilia katika lifestyle yake. Lakini nisimfiche, mtoto wa mwanamke mwenzie anataabika.
Anateseka.
Mtoto wa mwanamke mwenzie anateseka juu ya penzi lake. Na hamtaki, hamkumbuki KAJALA eti kwa sababu tu KAJALA labda mzuri. Hapana. HARMONIZE amenifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Mapenzi sio mtu uzuri. Anamkumbuka kwa vitu nilivyokuambia, kwa ucheshi wake, mapishi yake, muonekano wake, matani yake ndani ya nyumba, lakini uwepo wake katika maisha ya HARMONIZE na ushauri wake. HARMONIZE anavimisi sana hivyo. Na mimi nimemwambia tu, na HARMONIZE kama atapata bahati kuiona interview, endapo atapata nidhaa au akapata nafasi ya KAJALA kumfungulia nafasi, basi mimi ningemshauri amuoe, afanye ndoa simple, afunge ndoa, waishi kwa amani, aweze kutulia, afanye kazi zake za muziki.
Turudi kwenye bango. Bango limekuwa ni ghafla, watu wameshangaa kuliona bango, lakini pia mimi nilimpigia Chopa simu akaniambia kwamba hatuhusiki na bango. Wewe nimeona mna chat na HARMONIZE, unazungumza naye vitu vingi. Ni nani aliyeweka bango?
Unajua ukimuingiza meneja utakuwa ulikosea. Ile ni feeling ya mtu. Sawa sawa, leo nitoke hapa nishuke chini niseme nakula chips yai, alafu kamuulize meneja wangu, oya vipi zile chips mmenunua nyinyi? Ambayo yeye kitu hicho hakimuhusu. Kumbuka ile ni feeling ya HARMONIZE. Kwa kitu ambacho amekitenda yeye nafsi mwake, haihusiki na management. Haihusiki na management. Kwenda ni kwenda kudhihirisha upendo wake. Anavyompenda KAJALA sio atakavyompenda meneja wake Chopa. Chopa na mzungu wake amepumzika ule. Kila siku anabadilisha magari. Usifikirie Chopa naye anafanya kazi vizuri, anabadilisha magari, ufikiri anabadilisha magari kiholela holela. Anabadilisha magari kwa sababu mapenzi yake yako site. Tunaposema mapenzi yako site, maana yake penzi limetaradadi. Yaani penzi halikupi stress. Kiukweli ana enjoy sana. Sasa Chopa yeye ana furaha na mapenzi yake. Na HARMONIZE anapambana kufurahi na mapenzi yake. Ndio maana kaweka pale lovers, wapenda nao. Na huyu HARMONIZE ameingia kwenye historia ya taifa hii kuwa toka tumepata uhuru mpaka kitasimama kiama, hakuna mtu aloachana na mtu kisha akaja akamweka kwenye bango na kumthamini kama vile alivyothaminiwa KAJALA. KAJALA amepanda nyota 5 zaidi juu. Ingia kwenye Google, angalia umaarufu wa KAJALA na ukubwa wa KAJALA, umepanda nyota 5 mara 5
Baada ya kuweka kwenye bango.
kwa sababu ndio mwanamke pekee ameingia kwenye kumbukumbu ya historia hii, ameweza kumsimamisha mtu asifanye kazi na kupewa drip. Ana mvuto wa pekee. Na nimwambie tu KAJALA, akiona ndani ya moyo wake ana nafasi, kapo yao ilikuwa nzuri sana. Na sio tu kupendezesha machoni mwa watu, walikuwa wana match. Na sio tu kumatch, walikuwa wanaendana. Na sio tu kuendana, walikuwa wana mvuto. Na sio tu kumvuto, walikuwa wanatoa elimu kwenye jamii inayotuzunguka. Kuwa unapokuwa na mwenzio mspoil, mpe anachotaka, kuleni raha. Umeona wakati muda mfupi walikuwepo mahusiano ya KAJALA na HARMONIZE, mara wako Zanzibar, mara wako Mwanza, yani walikuwa wanatembea wana enjoy. Nilikuwa nafananisha Beyonce na Jay-Z.
Sasa unajua kuna ukakasi hapa. Kama HARMONIZE ndo kwa sababu tunateta, kama HARMONIZE ndo kaweka hilo bango hapo na KAJALA hajaridhia, angekuwa amemshtaki, sio?
Na hilo pia unatakiwa ujifunze, kwa sababu huwezi kubadili kama wale walikuwa wapenzi. Ile picha sio ya kufoji. KAJALA anaijua ile picha walipiga wapi, HARMONIZE anajua ile picha walipiga wapi. Maana yake tungekuwa ile picha ile ya uongo imeeditiwa, of course mmoja hapo angeenda kushtaki. Lakini wote wanakubaliana ile picha tulipiga pamoja. Kwa hiyo ni sehemu ya historia ya kumbukumbu zetu. Kwani leo ukiingia kwenye kamusi au ukiingia kwenye Google, ukiandika andika historical background ya KAJALA, utamwacha kumtaja HARMONIZE?
Lazima umtaje.
Au ukiambiwa andika historical background ya HARMONIZE, utashindwa kuandika mahusiano yake na KAJALA? Au siku wametangulia mbele ya haki wamekufa, tukiamua kusema wasifu wa KAJALA, wasifu wa marehemu mfano, au wasifu wa marehemu HARMONIZE, hatutowagusia KAJALA na HARMONIZE katika wasifu wao, katika mapenzi yao. Huwezi kufuta hiyo, ipo.
Sasa Mwijaku
Kwa hiyo pale anaonyesha upendo wake wa dhati na aliteleza kuomba. Shehe, hakuna mwanaume asiyekosea, wote sisi tunakosea, na Mungu ndio maana ameumba msamaha na kusameana. Mimi namwambia KAJALA, imagine Mungu angekuwa hajui kutusamehe. Ingekuwa Mungu hatupi misamaha sisi, tungekufa, dunia ingekuwa imeisha. Lakini Mungu ameumba msamaha, na ndio maana kwa Waislamu kuna mwezi wa Ramadhani unatubia makosa yako, kwa Wakristo kuna Kwaresma unaenda kutubu makosa yako, kwa sababu Mungu anajua binadamu unapoishi unapitia vitu vingi. Sasa sehemu pekee ya wewe kupona ni kumwomba msamaha. Kwa hiyo ndio maana HARMONIZE anatumia opportunity na mtoto wa kike kumwomba msamaha, omba in public.
ndio uweke bango.
Of course, unaonyesha una value. You are the only one. She, ukimwona mtu anakuweka in public, maana yake umemfanya yeye ndio she the only one.
Ila kisheria haiko sawa.
Kisha nakuulizaje?
Hajaridhia KAJALA.
Nisikilize. Leo KAJALA picha ikipita picha yake yeye na HARMONIZE, atasema sijaridhia hii picha.
Inategemea aliyoweka. Kama ni shabiki anaweza akaridhia.
Usiseme shabiki bwana. Sawa, HARMONIZE ni shabiki wa KAJALA. Kwa watu ridhia. Kwa sababu KAJALA